Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, hapo uko good, uko poa kabisa. Wacha nikwambie au wacha nikukumbushe kama ulikuwa umesahau, au wacha nikushauri kama ulikuwa hujaweka hili kichwani mwako. E bana, ninakuomba sana sana sana, chukua hatua hizi za muhimu ili uweze kuwa na sisi Bennett Fety Media. Cha kwanza ni kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe and then turn on notification, na endelea kuonyesha upendo, sambaza upendo kwa wenzio kwa kuwatumia links nzuri kabisa kutoka hapa kwetu Fety Media, ili na wenyewe wapate kupata habari moto moto kutoka Fety Media, sababu kuna mengi mazuri yanakuja na mengi mazuri tunayo ya kukuhabarisheni siku hii ya leo. Cha msingi ndio kusubscribe jamani, Mswahili jamani, tunajua tena jamani, mswahili kizungu kimekuja na ndege ndugu zangu ni. Kwa cha msingi ndio hivyo, kusubscribe na kuturn on notification. Na kitu kingine bana, leo kuna makubwa mengi tumekusogezeeni kuhusiana na Konde Gang bwana, walificha ficha sana, lakini mwisho wa siku tumepata kujua ni kipi ambacho kimemfanya Ibra kuwa na ukimya kidogo. Kama nakumbuka nyuma kidogo, tukaanza kuona ukimya wa Anjella hapa na pale, lakini mwisho wa siku tukaja kupata habari bwana, Anjella yuko tena kwenye lebo. So kuna habari nzito ambazo tumekusogezea kuhusiana na msanii huyu Ibra kutoka pale Konde Gang. Unataka kujua ni habari ipi ambayo tumekusogezea kuhusiana na Ibra? Cha msingi ni kwenda na sisi barabara mpaka pata kwa tunaagana, tunasema bye. Ehe, ndo unapaswa kuachana na sisi. Endelea kushare links, endelea kuwa na sisi au Fety Media. Kuna mengi makubwa na matamu tunakusogezeni kutoka hapa Fety Media. Niko na mwenzangu anafahamika kwa jina la JR Asin. Tutakwenda moja kwa moja kukusogezeni habari hii kubwa ambayo imetikisa mitandao ya kijamii, imetikisa nchi, naweza nikazungumzia kiivo bana. Bana bro, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi mzee?
Safi safi, hali hadi.
Ah, Mungu anasaidia kama hivi tunapumua, tunaishi, kikubwa uhai tu. Yeah bro.
Bana, unazungumziaje kwanza nchi yetu kwa sasa inavyoendelea endelea huko bana? Kuna mengi yamejitokeza bana, mara hivi mara vile mara pale. Tunashindwa kuelewa. Tukishana na habari kwanza ya msanii huyu Ibra kutoka pale WC Konde Gang.
Ah, mambo fresh tu kama unavyoona tunazidi kusonga mbele. Kikubwa tu ni uhai, Mungu atupe pumzi, afya, tufike mbali zaidi kwa sababu uzima ndo kila kitu hapa duniani. Asikwambie mtu.
Yeah.
Yeah.
Na pia unadhani kwa nini yani Watanzania tunakaga ni watu ambao we are living our life, we don't focus kwa vitu ambavyo kidogo havitupi chakula. Yani hatutaki kufocus kwa vitu ambavyo havina faida kwa upande wa familia zetu, sio kwa maslahi ya nchi, kwa upande tu wa maisha yetu. Unadhani kwa nini watu wanatuchukulia gani Watanzania kama tuko lazy lazy hivyo?
Ah, mtu akikuchukulia hivyo anakuwa anakosea kwa sababu huwezi jua. Afu kuna baadhi ya vitu yani inapaswa tu tuishi navyo hivyo kwa sababu maisha ndo haya bro. Yeah, kwa sababu tunaishi kwa amani. Unajua Tanzania ni nchi yenye amani sana yani. Kuna watu wengine wana njaa kali. Tanzania hapa hamna njaa, ushaona. Ukienda Somalia, ukienda wapi, kwa watu mpaka wanakimbia na kwa wakimbizi bro. Yaani watu wanateseka. Kwa hiyo kikubwa tu tumuombe Mungu tu tufike mbali.
Nadhani unamjua dada yetu Mange Kimambi, pengine unamzungumzia dada yetu wa taifa huyo ambaye anakuwa ni yuko upande wa mbele yani kuonekana kama yeye ndo the one and only ambaye anaiona Tanzania kama inataka kudrop, inataka kupanda, yeye ndo kama mshauri mkubwa. Una madonge gani ya kumpa dada yetu huyo kipenzi kabisa kutoka huko USA?
Ah, mimi cha kumwambia sina kwa sababu kila mtu ana moyo wake. Kwa sababu yeye kama moyo wake unamtuma hivyo afanye hivyo. Kwa sababu mimi naangalia maisha yangu, naye ana maisha yake. Kwa hiyo kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo yeye kama anaona mtu anaona labda mtu anafanya kitu hiki anakosea, yeye anakuwa anaona yeye. Yeah, ila mimi binafsi yangu ndio maana nakwambia tumuombe Mungu atupe maisha marefu sana. Yeah.
Okay bana. Tukiachana na habari hiyo kubwa kidogo ambayo imetikisa mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo mazima ya bandari na nini, serikali inajua jinsi ya kusovu na wao ndo wanajua mikakati mizima na mipango ambayo inaendelea huko juu ya biashara. Naweza kujua ni uwekezaji mzuri ambao utakuja kufanya Tanzania, pengine ikawa ni nchi ambayo itaheshimika kidunia. Bana, habari hii ambayo nimekusogezeni leo tukiachana na masuala ya serikali kidogo, ndugu yangu, inajua kipi inafanya. Habari kubwa bwana, msanii kutoka pale Ukondeni. Nikishasema na hope yani everybody amekuwa ameunderstand Ukondeni ni wapi jamani? Sio Mtwara jamani. Sio Mtwara wala samaki nini, samaki mchanga. Hapa nazungumzia pale Mbezi Beach headquarters za Konde Gang ilipo. Hapa namzungumzia Ibra. Unazungumzia ukimya wa Ibra?
Binafsi yani sijapenda kwa sababu Ibra ni msanii mzuri ambaye mashabiki zake, mimi mwenyewe ni mmoja wa mashabiki wa Ibra, tunahitaji ngoma zake, ushaona. Lakini Ibra amekuwa akitoa ngoma moja moja sana, ni kwa nadra. Ukimwangalia Rayvanny ni mtu ambaye anatoa ngoma kwa siku labda Kwa mfano kama wiki iliyopita kwa siku anaweza katoa ngoma tatu mbili. Kwa hiyo Ibra anakuwa anasahaulika. Bora naye atoe ngoma. Mimi kwa ushauri wangu Ibra, hata kama ananisikia, fanya ngoma Ibra. Watu hapo tuna kiu ya ngoma zako.
Yeah.
Yeah.
Kwa upande huo tunakumbuka bosi wake huyu Ibra anakwambia yeye alivyokuwa WCB kuna baadhi ya vitu kidogo alikuwa anajiongeza kama collab za wasanii nje, alikuwa ni mtu ni good approach to approach some Burna Boys na kina nani na nani na nani, mwisho wa siku kitu kina happen. Unadhani kwa nini huyu hajataka kufuata akili au ya kujiongeza? Aidha unadhani label ndio inamwekea limit kwamba for now you have to be quiet mpaka pale tutakuwa tumekuruhusu, au pengine naye ndo kashalizika na ile jina, kupata mademu, kupata nini, vijipesa vya kula uhakika. What is your unafikiri nini?
Binafsi nikifikiria naona kama kwanza Ibra yupo katika lebo. Kwa hiyo huwezi jua pengine labda lebo ya Wasafi na WCB, sio kila lebo unajua, sio kila ofisi itakuwa inafanana zile nini sheria. Ushaona, unakuta huku sheria zake na huku sheria zake. Kwa hiyo hatuwezi jua labda management imemwambia hivyo Ibra kwa saizi toa ngoma moja moja. Ushaona. Na uzuri ni kwamba ni msanii ambaye ana nidhamu sana. Kwa hiyo sishangai kuona ukimya wake, najua huo ukimya una sababu ndani yake. Yeah.
Kwa nidhamu yake ndio inafanya akae kimya.
Lazima ufuate vitu ambavyo unaambiwa na ofisi, hususan ofisi ambayo imekutambulisha, ushaona, mpaka umefahamika, umekuja umefanikiwa. Kwa hiyo ni vitu vya kusikiliza ofisi. Kikubwa kama unazingatia vitu kama hivyo utafika mbali sana. Mimi Ibra namuona mbali sana bro. Yeah.
Pengine kwa macho yako ya kuona mbali na mwingine unamuona wapi? Maana mbali wenzetu tuko hapa Dar es Salaam, pengine unamuona kaishia Mbeya hapo, aidha kaishia kwao Tandahimba huko, sio wapi Mtwara na Chilinji. Wewe unamuona wapi Ibra?
Ibra namuona level kubwa sana. Yaani Ibra ni msanii ambaye namuona worldwide yani.
Let's say kwa Nigeria, kwa sababu Nigeria they taking over now Africa nzima. Kwa Nigeria msanii gani ambaye unaweza kumfanyisha? Yaani unaweza kumuona Ibra pengine akikomaa, akipambana, anaweza kufika level fulani like Nigeria artist.
Mimi simuoni Nigeria ila namuona ni msanii wa dunia. Yeah.
Kwenda kuniambia wa Nigeria hawana nani ile empower kubwa sana Afrika, ndio maana wanampeleka huko worldwide.
Wanapaa Nigeria kwa sikiza kina Burna Boy ni wasanii ambao kila siku.
Lakini tunaona mpaka zetu kwenye mabiti, kwenye manini, mpaka kuna ligi ambayo inaenda kuchezwa hapo, kina Burna Boy inaenda kutumbuiza, ndio nakwambia unamuona wapi?
Sasa
Ndio maana mpeleka kwanza Nigeria, alafu then tutaenda huko abroad.
mimi namuona level hizo hizo za hao wasanii ambao wapo hapo ambao wanashikwa na mabiti.
So they look the same. Ibra na hao walioko Niger.
Yeah, namuona kama level za kina Davido hivi, afu nakuja namuona kama level za kina Chris Brown hivi, kina Omarion wale. Namuona bado kina Justin Bieber.
Okay. Cha kumshauri au cha kushauri lebo yake ni kipi?
Acha kushauri hata kwa mwezi haya anadondosha ngoma kwa sababu mashabiki, sio mimi tu, hata nisheka sehemu nikasikia mbona Ibra hatoi ngoma, Ibra yupo kimya, ushaona. Avunje ukimya, cha kumshauri. Hata management yake mimi nawashauri wavunje ukimya, watoe mangoma kwa sababu mashabiki wanahitaji ngoma. Na ukiangalia sasa hivi wasanii ni wengi sana. Kwa hiyo anaweza akatokea msanii ambaye anaimba kama yeye, afu watu wakamsahau yeye wakaanza kumsikiza yule. Ushaona? Inakuwa sio kitu kizuri. Ibra ni msanii mzuri ambaye tunamkubali. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki zake, kama ananisikia mimi naomba tu afanye ngoma hata kwa mwezi.
Nikushukuru sana JR ni kwa ushauri wako mzuri kabisa uliomwachia ndugu yetu Ibra. I hope akisikia au akipelekewa ujumbe au yoyote ambaye anaona ushauri huku kweli akiutendea kazi Ibra kweli atakuwa amefika sehemu ambayo ana deserve kuwa. Cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe na kutani on notification. Fety Media, we loving you always, we better.